Tuko katika uwanja wa Nanyuki Polytechnic hapa na nimepatana na Watu Kazi FC ikiongozwa na Woodboy hapa na tuko na Sami Max ambao tunataka watuambie mambo mawili matatu kuhusu football na what they are entailing, cause naona Magereza washalimwa tatu by second half. Tuanze na mkubwa Woodboy.
Yes.
What are your expectation ama maoni yako ni nini? Cause hii timu watu ikianza watu walikuwa wanaona kama mzaha. But nimeona sasa imekuwa si mchezo, watu wamecheza. How do you do it? Ama mlianza mko aje? What are your prospects?
Tulianza hii for sports tourism.
Yes.
Tulirealize kuwa kuna wasee wengi sana wanacheza hata Nairobi Wadau League, ambao ni ya seniors wengi sana.
Yes. Yes.
Na wangependa kuzuru Kenya. Most times tunakuta saa hizi tunaambiwa mambo ya drugs na nini, lakini saa hizi sport ndio inawakilisha vijana. So sisi tunacheza hapa, tunataka wakamu watembee Nanyuki, wanakuja wanapata friendlies. Sisi wenyewe tuna integrate ourselves na community. Tumecheza friendly na prisons, tumecheza na police, tumecheza na KDF, tumecheza na Batuk. Na all that ni kuwa security ya hii yetu, kama tutafanya sisi wenyewe hakuna mtu atatulinda. So the best thing ni kuwa polisi akikushika anajua, huyu kijana anajua anachezanga ball place fulani, anafanya biashara fulani.
Hakuna mtu.
So si lazima ukiwa nje usiku wewe ni mwizi ama wewe ni mkora.
Yes. Okay.
So whatever we are doing here hapa Polytechnic, pia kuna vijana wanasoma, tunataka wakuje wa watch. Sisi tuna inspire, tunakuwa inspired na Kenya wanadu. Hao vijana wengine wadogo hapa most times hata hawana skills. But wakija hapa wapitie hapa wanaona motor unit, motor vehicle units, wanaona carpentry, wanaona dressmaking, design.
Yes.
So that way unakuta hata vijana wenye tuko nao hapa kama watatu wanne wamekuwa polytechnic.
Okay.
So ina encourage vijana kujua what is happening in their own town.
Good. So the main agenda ya kuchezea hapa at least ni kuvuta vijana na kuwa acknowledge kwamba kuna Nanyuki Polytechnic na kuna is kind of a TVET na kuna projects zinafanyika.
Yes. Saizi white collar jobs zimepungua. We all know that.
Na zimepotea actually, ndio maana tunarandaranda hii town.
Yes, zimepotea kabisa. And you can tell me Max, hata saizi ukiangalia useme plumber hii town, jina ya plumber inajulikana ni watatu ama nne. Mason ni kama watano. Carpentry kama ukisema carpenter ni wangapi town hawafiki maybe 50. So saizi tu encourage vijana, sio kila mtu alifanikiwa kwenda kupata degree ama sure. Na wale wengi wako kwa hiyo category hawakuweza. Lakini shule kama hii yetu hapa, I'm sure with time, hata nimeona Nakuru juzi Mheshimiwa Moses Kuria ameenda kusaidia NYS wafungue. Hata hii yetu wakuja watu support.
Yes.
Tungetaka kuona vijana 1000 wakisoma hapa wakitaweza technical skills. So the reason why tunakuja hapa ni very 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 intentional.
Absolutely.
Na tuko very happy last time tulikam tukacheza hapa na timu ya Nairobi Railway Wanderers, tukaachia vijana wa Polytechnic uniform na mipira.
Yes. Wow. That's amazing.
Na we want watu wakikam hivi wakam tu wa make sure that Nanyuki ni hub, it's just 2 hours from Nairobi. Hapo utaona tulikuwa tunaongea na Mex saizi kuna Mount Kenya, kuna Big Five hapa, Ol Pejeta, kuna Oljogi, wataenda waone Ngarendare.
Kuna wale Pajeta. Exactly.
So kuna Mount Kenya hapo ukienda day trip ama uende 4 day trip. So tuko town poa, lakini
Na nikiongezea vile mkubwa anasema hapa, Maudi Boy, waziri wetu wa vijana, tukianza Watu Kazi, sisi wengi tume miaka haijaenda sana lakini na bado tunacheza cheza tu kidogo, tumekuwa kuanza na Wood Boy.
Imeenda, imesonga.
Na baadaye tumefunga.
Yeah. Nimeona.
So
Si mchezo. Nimeona.
tukianza hii timu Watu Kazi, sisi hatuko tunakuja kwenda kwa ligi. Tunataka tuambie hao vijana wadogo waone bado wana si lazima kwa drugs, si lazima nini, waingie wakiingia kwa uwanja kama vile kuna Moses Kuria Cup tournament.
Wanaenda. Yes. Yes. Yes.
So kuna kitu wataana hapo, at least empowerment kama hizo to encourage to get such to wakuwe encourage kuja kwa kama another thing, tukianza Mtu Kazi tulikuwa tunataka pia kuvutia, kuleta tourist in Laikipia ama Nanyuki.
Yeah. Kwa field. Yes.
Kama vile Woodboy amesema, juzi tulicheza na Radio Wanderers Nairobi, tukacheza na ingine sijui Black What Black Mountain ya Nairobi, na bado kuna Mombasa inakuja. Wakikuja wanakujanga kama timu ya watu 50. Wanachukua hoteli zote hapa hivi town. Pale Woodboy pia kuna kajoint kake.
Yes.
Wanaingia pale wana support.
Wana
Wanaingia Morani wana support. Wanaingia kwa mama mboga. Hata kama maybe kuna wale wanachukua BNB.
Watu kana matunda si mchezo.
No, wanachukua BNB wanajipikia.
Yeah.
Kuna wale wanaenda butchery. Kuna wale hata wasichana wetu wanapata kitu kidogo. So tunasema economically tuna gain, tuna grow, tuna gain.
Economically tuna grow. Tuna grow.
So Watu Kazi sana sana ilikuwa pia ya kuvutia, ya kuleta tourism ile Laikipia. Na ninaomba Woodboy, na wewe najua unaweza tu link na serikali. Pia serikali iweze kutusupport, tuendelee pia na kuempower vijana na pia kuempower our county. Pia wakuja tusapotiane. Kwa sababu tunaleta tuna market tourism.
Tusapotiane.
So we like the Minister of Tourism Woodboy wakuje Kama ni jezi watupatie, kama something hata
Na Minister of Tourism iko na Laikipia Yuko?
Ako. Yes, anaitwa Kisori.
Kisorio.
Yes.
Okay.
So to add on one point pia, Hii uniform tumepewa na msichana wetu wa Laikipia anaitwa Nedi Atieno, yeye alikuwa anacheza
Yes.
By the way.
Ah, appreciate, we appreciate you.
Yes, na unaona pia nauza jezi ako na Nedi West Sportswear.
Na ukiangalia
Kuna kila mtu ako branded yake.
Mtu wa Watu Kazi FC.
Pia viongozi wetu kuna Okto, kuna Rongo Mtare, kuna Save, ni wengi.
Na hata tuko na mjoni hapa bado.
Tuko na Mjoni hapa.
So timu ni kubwa.
So timu ni kubwa na tuna encourage.
Na majoni
Na si ya maboi pekee, kuna pia timu ya ladies.
Pia Na tuko ladies pia.
Yeah, so kuna Watu Kazi ladies.
So tunataka Bwana Woodboy na Ustad tuweze kuendelea kuencourage our young people. Hata tukiwaambia waache pombe, wataacha pombe waende wapi?
Yes.
Tunataka serikali pia ingilie kati kidogo, Woodboy, walete alternative. Vijana wakipewa kazi, hata kama ni ile ya kazi mtaani, watasahau kukunywa pombe.
Ni kweli.
Ni kweli.
Wewe boy mazee na Sami, mimi nashukuru sana cause hii kitu ikianza watu waliipiga sana, lakini mimi nilikuwa kwanza kushoot video, Mimi nilikuwa kwanza kuisupport na chairman hapa tunashukuru sana Okto kama hata kama unashikago ukitetea wananchi bado tunakusupport na uendelee.
By the way. Na tuna mto
Na mafans na tunashukuru mafans wetu.
Kuna siku tunakutoa bro.
Sasa hivi tuna fan base yetu imefika karibu 3000 hapa na
Wow, that's amazing for fans wote wananyuki hapa juu ya watu kazi.
Yes, tunashukuru tukiona jezi zetu tumezivaa tao tunafurahi sana.
Robo Mkale pia kwa hapa
Na pia tuko na Wairire hapa wenyewe, Robo Mkale, hata kama mchezo ameshikilia kikosi sana.
Namna gani? Unataka unapigwa, utaki unapigwa.
Hata unataka
Unapigwa, utaki unapigwa.
Na kama hutaki unapigwa.
unapigwa. Unapigwa.
Alafu moto yetu tunasema Watu Kazi.
Moto kama pasi.
Moto kama pasi. Na tukimalizia jioni tunaenda pale kwa Woodboy. Hiyo club inaitwa Basi.
HQ ya marafiki.
Headquarter ya
Marafiki, headquarter ya base.
Hapo ndio huwa watu wana relax wana game.
Watu waka nini wanaruhusiwa?
Wote wote,
Yote.
Ah, wanapita.
hata kwa kanisa
Kwa hiyo wanaweza tu.
Unapigwa.
Bora tu wako.
choma iko
Hapo sasa tuko na Del Monte 18 years.
Shukrani wazee. Ah, wacha tuendelee kabumbu tuone ni aje.
Sawa.
Safi sana.
Yes, this is Backlash Kenya na Nyori Moito TV na Majitaga DG.
Eh. Kabisa.